Kazi yetu ni kulinda rasilimali ya wanyamapori, na kule hiyo rasilimali ya wanyamapori iko kwenye maeneo mbalimbali, na pia kuna rasilimali nyingine hata nje ya rasilimali ya wanyamapori. Lakini pia tunapaswa tuelewe kwamba hiyo rasilimali ya wanyamapori inategemewa na wananchi wote, kuanzia yule wa chini kabisa kijijini mpaka matajiri, wote wanaitegemea hiyo rasilimali. Sasa ulinzi wa ile rasilimali ni dhamana kubwa, lakini pia ni dhamana ambayo ni sensitive, na zipo njia nyingi za kuhakikisha kwamba ile rasilimali inalindwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za nchi. Na wakati mnasimamia sheria za nchi kwenye mazingira kama hayo, mnakuwa katika mahali au mnakuwa katika hali ambayo ni tete pia, kwa sababu kama nilivyosema, kuna wengine wananchi wa kawaida, kuna wengine kweli wanafanya kazi ngumu, hata ukikutana naye porini tu wakati mwingine huamini kama umekutana na mtu. Sasa mara nyingi askari wetu wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao wanakuwa wako vitani, kwa sababu kule kuna majangili, watu wanajificha huko, huwezi ukajua ni yupi sio jangili na yupi sio, ni mwananchi wa kawaida anatafuta tu kupata kuni kwa ajili ya kazi zake. Sasa mimi nakubaliana na Marwa kwamba kweli tumekuwa na matukio ya watu kujeruhiwa au kuuawa ambayo yanaripotiwa, lakini nataka tu nimwambie kwamba yale matukio ya watu kuuawa au kujeruhiwa hayawahusu wananchi peke yao, yanahusu pia askari wetu. Tunao askari wengi ambao wamepoteza maisha kule porini, na ni vizuri tu ikaeleweka kwamba hata askari hawa ni watoto wetu, ni kaka zetu, na wao ni wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaokwenda kule kwenye mapori kukutana na changamoto za kujeruhiwa au kuuawa, na askari wetu pia kujeruhiwa au kuuawa, yamekuwepo hayo matukio. Kitu cha msingi cha kuzingatia hapa ni kwamba hakuna serikali inayotuma askari kwenda porini kuua watu au kujeruhi watu, isipokuwa askari katika utendaji wao yanatokea hayo mazingira ambayo wanajikuta wao wanajeruhiwa au kuuawa, au wao wanajeruhiwa au kuuawa. Sasa hili swala linaweza likatokea kutokana na uzembe wa mtu mmoja mmoja, au linaweza likatokea kutokana na mazingira ya kujihami, mtu akauawa. Lakini sasa hilo linapotokea, sheria za nchi pia zipo, lazima uchunguzi ufanyike ili kubaini ni nini hasa kimepelekea hilo kutokea na hatua zichukuliwe. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekuwa tukifanya. Wewe mwenyewe umetoa mfano kwamba likitokea hilo, kupoteza maisha ya mtu sio rahisi, awe ni askari awe raia. Hata sisi wenyewe unaweza ukakuta askari wako pamoja, mmoja akafanya uzembe kamuua mwingine. Lazima uchunguzi ufanyike, na kama kulikuwa na mtu amefanya makosa, aidha alikuwa na nia ovu au kwa bahati mbaya, itajulikana na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ndicho kitu kinachoendelea, lakini nikuhakikishie kwamba serikali haitumi mtu kwenda kuzuru mwananchi au kufanya lolote. Sasa kutokana na hizo changamoto tumekuwa sasa, kama nilivyosema, tunafanya uchunguzi kushirikiana na vyombo vingine kama polisi na vyombo vingine vya dola. Tunafanya uchunguzi Kama kuna shida unapelekwa mahakamani, mahakama na yenyewe itaangalia, itaona ichukue hatua gani, lakini hilo linajitokeza katika mazingira hayo. Sasa tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunadhibiti hili tatizo? Na ni kwamba sisi la msingi la kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa askari wetu. Tunatoa elimu ya kutosha kwa askari wetu hususani katika kutumia nguvu ya kadiri wakati wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu kwamba unapomkuta mtu lazima umwangalie huyo mtu ana nini, ana panga, hana panga, ana bunduki, hana bunduki. Yeye mwenyewe mazingira yake yanaonyesha yuko katika hali gani, yuko katika hali hatarishi, na uchukue hatua gani. Ukimkuta mtu ambaye hahatarishi maisha, kuna taratibu za kumapproach mpaka unamkamata zinajulikana. Ukimkuta mtu ambaye unamuona na yuko katika mazingira gani, ni maamuzi sasa ile personal judgment ifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kuona ni hatua gani unatumia nguvu ya kadiri ambayo haitakuathiri wewe. Kwa hiyo tumewekeza sana kwenye kutoa elimu kwa askari wetu katika ngazi zote kuhakikisha kwamba hiyo hali ya watu kujeruhiwa au kufanya nini inaondolewa kabisa. Kwa hiyo swali mimi naweza kulijibu kwa utaratibu huo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.